Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Hapa tuko kitongoji cha Mamuna, kijiji cha Ngongongare. Tukio la maafa lilitukuta tarehe 3 mwezi wa 3 saa 7 usiku ndio nilipata taarifa kutoka kwa ndugu wa muuaji. Mume wa marehemu aliondoka, aliua mke wake akamaliza, akaondoka akaenda kwa mama yake kule Ngwanekoli, akaenda akatoa taarifa kule Ngwanekoli kwamba nimeua mke, nimemuulia jikoni na mimi nimesha kunywa sumu gramasoni, naomba mtu mmoja aondoke aende akaangalie nilichokiacha jikoni. Baba wa mjomba wa aliyeua akapiga simu kutoka Ngwanekoli akampigia Godi kijana wake kwamba fika jikoni kwa Marco angalia kuna nini. Godi alifika akakuta mwili wa marehemu tayari ameshauawa. Ndio Godi akachukua hatua kufika kwangu mimi kama balozi saa 7 kamili usiku, akaniamsha nikaamka, akatueleza tukio, nikamwambia mume wangu, tukaamka na mume wangu tukafika kweli jikoni. Tulipofungua tukakuta mwili umelazwa juu ya stuli mbili, amewekewa gogo begani. Nikachukua jukumu la kupiga simu kitongojini kwa mwenyekiti wa kitongoji, akaniambia niko lindoni nalinda kazi za watu usiku, sina wa kumwachia. Nikapiga kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji naye simu ikawa haipatikani. Kwa haraka sana ndio nikaondoka, nikachukua pikipiki na nikashuka kituoni Usa. Kafika kituoni nikaripoti, wale wa kituoni nao ndio wakachukua gari tukafika hapa. Tulipofika na askari polisi ndio waliogeuza ule mwili, wakakuta zile barua mbili zimeandikwa pande mbili, kila karatasi pande mbili. Wale maaskari polisi walisoma wao wenyewe, sikusikia wamesema nini. Lakini baada ya kupandiza mwili kwenye gari, tulishuka tena wote na mwili tukiwa kwenye gari. Ndio sasa nikawa na wauliza mmeona nini kwenye barua, wakasema ni maneno mengi mara na matusi humo humo. Wao maaskari wanaelewa. Ndio sasa baadaye, baada ya kuandika kila kitu kule polisi, nikawaomba zile barua kwa sababu zimeandikwa familia, wakasema utaratibu utafuata. Kwa hiyo mpaka sasa barua ziko polisi, taarifa kamili za barua wanazifahamu polisi. Hivi aliyeua yuko hospitali Mount Meru. Baada ya hicho kitendo nilifuatilia mara ya kwanza amelazwa Leganga, nilimfuata hapo Leganga akawa haongei. Kwa hiyo mpaka sasa sina taarifa naye. Mimi naitwa Veraeli Elipokea Kitomari. Huyo aliyefariki naye anaitwa Veraeli Martini Kaaya. Aliyefanya tukio anaitwa Marco Elifasi Palanjo.
Mimi kwa jina naitwa Kanaeli Sem Palanjo na ni kiongozi kwenye hili boma la kwetu. Michael anadai ni issue kwamba mke wake amekuwa sio mtu mwaminifu kwenye mahusiano yao kati ya yeye na mume wake, na alishafuatilia ile tukio sana, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, na ameandika kurasa kama peji 4, alafu zinaonyesha kabisa kwamba alishamfuatilia siku ya kwanza, siku ya pili, na alishaona live kabisa mwenyewe kwa macho yake, na alipokuja nyumbani akamuuliza, mke wake alikana. Lakini baada ya hapo akamuonyesha na ushahidi kwamba aliacha nguo yake, kimaanisha kanga, aliacha hapo mahali husika, akamuonyesha kwamba aliacha. Lakini baada ya hapo akaenda naye hivyo hivyo. Baada ya hapo akaja tena akamueleza. Hii ya juzi ndio ilikuwa mbaya zaidi, sababu alisema kwamba kuna siku alienda kanisani lakini hakwenda kanisani. Aliondoka na huyo jamaa yake, wakaenda walikoenda. Baadaye jamaa akamfuatilia nyuma ambaye ni Michael, akaona ile tukio. Alipoona sasa ndio aliporudi nyumbani akuvumilia. Akaona sasa ngoja afanye alichoweza kufanya. Michael alichokifanya kiukweli ni kitu kibaya kiasi kwamba ndio kinachofanya kila mtu kinamhuzunisha. Kwa hiyo yani yule bwana yupo mtaani Na siwezi kumtaja jina kwa sababu ya usalama wake, lakini kwa zile karatasi ameandika jina lake mhusika, na alisema kabisa kila kitu ameandika kimekaa hivi kimekaa hivi, na aliachwa kwenye mji ni huyo Godlisten. Alikunywa sumu akitegemea kwamba sasa, sababu hata kwenye zile karatasi ameandika na kunywa sumu lakini ili tukose wote, sitamani ufe na mimi niendelee kuishi. Lakini bahati nzuri au mbaya, mpaka sasa hivi tunavyoongea leo tarehe 5 bado hajafariki, yupo tu anaendelea kuugua maumivu hospitali.
Anashikiliwa au yuko huru?
Ameshikiliwa na polisi, anashikiliwa na polisi. Yule aliyomchukua yule juzi amemwacha mwenzake hapo leo, na yuko mwanzoni alikuwa hospitali ya Liganga, lakini jana mchana akamhamisha akampeleka Mount Meru. Kwa hiyo afande aliyekuwa kule amembadilisha na mwingine, leo akaingia mwingine. Kwa hiyo bado tunasema yuko chini ya ulinzi mpaka sasa hivi.
Majina anaitwa Godlisten Michael Pallangyo. Huyu ndugu mimi ni mtoto wa shangazi, yaani binamu. Baada ya kufika tulimchukua na mwenzetu tuliyemkuta tena hapo barabarani majira ya usiku saa 6 kama dakika 10 hivi. Tukamchukua tukaja kweli tukaita, lakini hakuna aliyeingia. Tukavuta mlango, ndio kweli tumevuta mlango wa jiko hivi, tunakutana na mama amelala hapo.
Alinyongwa au?
Kwa jinsi tulivyoona, tuliona ni kitenge kimezungushiwa shingoni. Kwa hiyo maaskari walivyokuja ndio walituthibitishia, na tulivyopeleka mwili kule mochwari ndio walituthibitishia kwamba huyu mtu amenyongwa. Kuna viti kama viwili, kimoja alikuwa sehemu ya huku chini na kingine kilikuwa kimewekwa kwa juu. Kwa hiyo na hii mnayoiona hapa ndiyo alama ya hiyo damu ambayo ilikuwa imevuja kutoka sehemu ya pua kuja sehemu ya macho.